Mimi naitwa Chris Favors. Leo tumekuja hapa nyumbani kwa Babu Tale. Kama ulivyosikia, bahati mbaya mkeo amefariki SHAMMY. So tumekutana na mzungumzaji wa familia kidogo, inabidi atueleze kuhusiana na taratibu za msiba na mambo mengine. Kaka, poleni sana kwanza.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Majina yako labda unaitwa nani?
Naitwa Idi Taletale.
Wewe ni mdogo kabisa Babu Tale.
Mimi ni kaka yake Babu Tale.
Okay.
Baada ya mimi nafuata Babu Tale.
Okay. Sawa. Kwanza zimekuwa ni taarifa za kushtua kwa sababu pengine watu wengi walikuwa hawafahamu kama alikuwa anaumwa na nini. Nini ambacho kimetokea ama nini ambacho kilikuwa kinamsumbua?
Marehemu aliumwa, aliugua malaria kwanza. Baada ya hapo tukampeleka hospitali pale Muhimbili akafanya check up vizuri, tukarudi naye nyumbani. Marehemu alikuwa na vidonda vya tumbo. Baadaye kilichompelekea mpaka kupata umauti marehemu katika mirija ya pumzi, kumbe kulikuwa na nini na nini uvimbe ambao sisi hatukuwa tukuona. Baadaye kwenda kumpeleka tena, ilitokea hiyo kumpeleka, basi kutabidi wampeleke ICU ili akapate msaada kupumulia na gesi. Kwa alikuwa na uvimbe kwenye mirija ya upumuaji.
Na okay. Na amekuwa akisumbuliwa hivyo ama kuugua kwa muda gani?
Tumeuguza almost kuugua kaugua ndani ya mwezi, ila katika kwenda Muhimbili tuna monitor likaa kama na siku 7 nini ICU.
Okay. Aisee, poleni sana. Na sasa taratibu za mazishi zikoje? Kwa sababu leo ndo kama tumefahamu taarifa, utaratibu ukoje?
Utaratibu kwa sasa hivi mimi natoka zangu hapa naenda Muhimbili kufuatilia mwili wa marehemu na kuutoa pale kuupeleka msikitini Magomeni. Nikishatoa msikitini pale wataosha kila kitu, watamaliza, ila kesho sasa asubuhi saa 1 itakuwa hapa marehemu, tutaswalia hapa maiti, na saa 1 hiyo tutaanza safari ya kwenda zetu kwenda kuzika kijijini Morogoro Mkululu.
Oh, okay, so ndo alikozaliwa.
Hapana, marehemu kazaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Ila tunakwenda kumstiri kule ni kwetu sisi kijijini.
Okay.
Tumeomba ridhaa kwa upande wa babani kwao na umamani. Nashukuru umetupa radhi kwenda kumstiri mke wetu. Na sisi tunashukuru sana.
Okay.
Asante.
Kaka, poleni sana tena.
Tunashukuru sana, asanteni sana.
Okay, na labda nadhani watu wengi wataendelea kufahamishwa kupitia SNS kuhusiana na taratibu zote zinazoendelea kwa kuhusu msiba huu wa mke wa Babu Tale SHAMMY. Endelea kusalia SNS. Asante.
Sikia.